Kujalia aheri na leo kufika hapa.
Uko vizuri kaka?
Nipo vizuri kabisa.
Mimi nimefika stesheni kabla wewe hujafika, nikaambiwa mpigie simu Nasoro afike hapa mapema iwezekanavyo. Ndugu yangu, uko shwari?
Ukiona watu wanakuambia mpigie simu au unapigiwa simu nyingi, basi ujue wanakukubali. Si ushaelewa? Kama hawakukubali hawawezi kukupigia simu, kwa nini umechelewa? Si ushaelewa? Lakini ukiona wanakupigia simu nyingi, basi ujue wanakubali, wanataka kusikia madini yako.
Umekubali mchezo, umekubaliana na matokeo katika uwanja wa Azam Complex?
Labda nikwambie kitu kimoja. Sisi tupo tofauti na mashabiki wengine. Mashabiki wa Yanga wapo tofauti na mashabiki wengine. Sisi tumefungwa mechi, tumepoteza mechi, si ushaelewa? Tunaangalia mechi inayofuata.
Ulimsikiliza mwalimu Yanga?
Mwalimu sikumsikiliza.
Alikuwa akimlalamikia mwamuzi.
Kila mtu ana muono wake katika kuangalia football. Kama yeye kaona mwamuzi ana shida yeye. Ila mimi nimekuambiaje? Sisi tumefungwa mechi, tumeamka vibaya, wachezaji wameamka vibaya kazini, tumepoteza mechi. Baada ya kupoteza mechi, sawa, tumedondosha pointi 3, sawa, tunaangalia mechi inayofuata.
Ulinipigia kuniambia malalamiko kama hayo ya mwalimu. So, ulirudia mechi ukaona kwamba Arajiga alikuwa sahihi zaidi.
Mimi siwezi kuwalaumu mwamuzi. Mwamuzi si ndo kaona. Mwamuzi si kaona kadi. Basi kama kaona kadi, sawa, sahihi. Si ushaelewa? Hata kama utalalamika utaongea haina faida yoyote. Si ushaelewa? Kama yeye kaona mwamuzi sahihi, si ushaelewa? Si sahihi tumefungwa mechi. Na si hatumlaumu mtu. Hatumlaumu mchezaji, hatumlaumu refa, na wala hatulaumu timu tuliocheza nayo. Sisi tumefungwa mechi.
Makosa mengi yanatokea kwa Ibrahim Abdullah Bacca pamoja na Shadrack Boka, tofauti na upande ambao akicheza yao pamoja na Dick Jobu inaweza ikawa ni salama zaidi. Jana tunaona juzi tuliona kwa upande wa Boka ulikuwa ukipitisha sana mipira na Azam waliona ni moja ya eneo ambalo wanaweza kalitumia vizuri. Nini ambacho ulikiona kwa Shadrack Boka katika game ya Young Africans versus Azam Football Club?
Umesema upande wa Boka na upande wa Bacca. Sawa. Kwanza anakuja Boka siku ile naona katika siku zote alivyocheza siku ile ya kuamka vizuri. Na siku mbaya kazini.
Siku mbaya kazini.
Na hiyo kwenye mpira ipo. Haiwezekani mchezaji kila siku akaamka hivyo, yeye sio roboti.
Bora tu.
Si ushaelewa? Hiyo ipo na mwalimu akaona kosa akaenda akamtoa akaingia mchezaji mwingine. Kwa unasema kwa Bacca.
Naam.
Bacca hajafanya kosa lolote. Sawa. Bacca hajafanya kosa lolote na mimi namwambia asiwe na mashaka yoyote, hakuna shabiki wa Yanga yoyote anamtuhumu, afanye mazoezi, amalize adhabu, arudi acheze mpira. Ile swala la kawaida kwenye football. Ile swala la kawaida kabisa kwenye football.
Ni la kawaida kabisa.
Sawa, na wala hatuwezi sisi tukakaa tukaanza kuzomeana na wachezaji wetu, sijui nini. Hayo masuala ya kawaida. Tumepoteza mechi moja, haina shaka. Na wala sisi hatumlaumu mtu fulani. Na wala sisi hatusemi mtu kazaminiwa na mtu fulani. Sisi tumefungwa mechi.
Mimi nasikia minong'ono huku, nisipouliza wataniuliza mimi baada ya interview kumalizika. Yanga hii mnaifungaje? Imefungwaje Young Africans?
Tumefungwa ndani ya dakika 90. Na pili, Jafeti, labda nikwambie kitu kimoja.
Naam.
Nilikuwa mimi sijajua kama Yanga kubwa sana katika nchi kuliko timu yoyote ile wanaojisifia wao wakubwa. Nimekuja kuamini juzi baada ya Yanga kufungwa. Maana yake nchi mzima wamefurahi, kuanzia mashabiki, sawa, pamoja na waandishi wa habari wote mlifurahi.
Lakini ulizungumza mwembe wako wa uani, ulishindwa vipi kuchuma yale ambayo yalikuwa yameiva?
Mwembe wa uani kweli, Azam mwembe wetu wa uani. Mwembe wa uani umeamka vizuri, umetufunga. Hiyo haina shaka, kwa sababu Jafeti, hata wewe kuna siku mkeo anaweza kukosea akakupiga kibao, swala la kawaida.
Kujiamini kuliko pitiliza ndo kunaleta matokeo kama haya.
Lazima ujiamini mwanaume. Kama hujajiamini wewe sio mwanaume katika maisha. Mwanaume kama hujajiamini wewe sio mwanaume. Jafeti, haina shida, hatujatoka kwenye njia, bado tupo kwenye reli na bado tunaongoza ligi ya Tanzania na bado kama kawaida, hakuna mtu yeyote wa kwenda kumshusha Yanga juu.
Mpo kwenye reli na bado mnashika nafasi ya kwanza kileleni.
Na ninakwambia tena, kaa nayo hii Yanga huu mwaka wa 4 anakwenda, akishakaa juu kakaa moja kwa moja.
Bao.
Moja ambalo mnalipata, mnazungumza kuwa wapinzani pia wako vizuri msimu huu tofauti na msimu jana, kwamba Young Africans walikuwa hawajajua inacheza vipi. Hamtunzi maneno pia kuweka akiba kwamba bado ligi ina ugumu wake kwa Young Africans kutetea taji ambalo wapo nalo hivi sasa,
Kwa Yanga Afrika ligi haina ugumu wote kwenda kutetea ubingwa wake. Hakuna ugumu wote kwenda kutetea ubingwa wake. Yanga anaenda kutetea kama kawaida na Yanga anachukua ndoo kama kawaida.
na Yanga anafungika kama kawaida.
Hakuna. Hiyo hakuna. Yanga ifungike kama kawaida. Yanga sio gumu.
Hilo gumu hapo, labda wawe pungufu ndio utawafunga.
Kutaka kuifunga Yanga apungue mtu mmoja. Kama hajapungua huwezi kuifunga Yanga.
Kila mtu ametimia, utapata
Hauwezi kuifunga Yanga.
hilo.
Hauwezi kuifunga Yanga.
E bana, kwa Bakari Nondo Mwamnyeto, wengi wao sijui kwa upande wako natamani nikuulize mara baada ya Baka kutoka nilimuona Djigui Diarra ye mwenyewe raha imeisha kabisa, lakini kwa wanayanga kila mpira ulipokuwa unaenda kwa Bakari Nondo Mwamnyeto mioyo ilikuwa ikinena mengi na vinywa vikiyatamka pia. Wewe ulikuwa unalitazamaje
Labda nikuambie kitu kimoja, sio kwa Djigui Diarra, sio kwa wachezaji, sio kwa mashabiki. Baada ya kupigwa kadi Ibrahim Bacca wote tulitoka kwenye njia. Azam wenyewe tu ndio timu yao dhaifu, ndio kilichowakuta. Lakini baada ya kutoka Ibrahim Bacca watu wote walitoka kwenye njia. Kama uliona mpaka wachezaji. Kama uliona mpaka wachezaji wote walitoka kwenye njia, ila kila muda ukienda watu wakaendelea kurudi kwenye njia.
wachezaji?
Sawa. Watu wakarudi wakacheza mechi vizuri, mechi imeisha, tumepoteza. Kwa hiyo hakuna mtu wa kumlaumu na wala hakuna eti Mwamnyeto. Mwamnyeto hajakosea mechi.
Maumivu ya kufungwa umeyasikiaje?
Nawapongeza sana watu wa Simba wana uvumilivu. Nawapongeza sana watu wa Simba wana uvumilivu. Kufungwa kunauma.
Umeumia?
Mimi nimeumia. Hiyo wenzetu washazoea. Si ushaelewa? Sisi hatujazoea. Sisi hatujazoea.
Hamjazoea kabisa.
Ila wenzetu wana uvumilivu, waendelee na uvumilivu.
Haya, unasikia sasa wanasema.
Na pili, siku iliyofungwa Yanga zimefungwa timu kubwa zote duniani kasoro Liverpool.
Yaani kwa ukubwa wa Young Africans ilivyofungwa.
No, ilikuwa siku mbaya duniani kwa mabingwa wote, kwa timu kubwa zote duniani.
Young Africans kipindi haijafungwa ulizungumza kwamba ndio timu pekee duniani kwenye mechi zake 8 haijaruhusu bao hata moja. Lakini mara baada ya Young Africans kufungwa umerejelea tena wakubwa waliofungwa na kutafuta usawazo kwenye moyo wako.
Sawa sawa, wameniuliza vizuri. Katika tulivyocheza mechi 8, Jafeti bado mpaka leo nitaliongelea hilo.
Naam. Naam, naam.
Ndio Yanga peke yake iliweka rekodi mechi 8 bila kufungwa na bila kuruhusu goli dunia mzima.
Naam. Naam.
Na hilo kama mtu anapinga aje, wasikatae. Na ukisema hivyo timu kubwa zote zilizofungwa duniani na Yanga ikiwemo kweli, hesabu imefungwa Man City, imefungwa Yanga, imefungwa Arsenal, timu kubwa hizo duniani.
Yanga imechana mikeka.
Timu kubwa iliyoshinda duniani ni Liverpool peke yake. Kwa hiyo lazima timu ndogo zifurahi baada ya kufungwa timu kubwa.
Wachezaji walifikaje nyumbani? Maana basi limekaa sana pale.
Wamefika swala kawaida, kila mchezaji alipanda gari akaenda kupumzika kwa sababu leo anaingia kambini.
Basi lilikuwa chungu lile.
Hakuna uchungu. Labda amwakalili wachezaji wa Yanga.
Au dereva.
Nikwambie Jafeti, mechi nyingi za Yanga, sawa. Ukishamaliza kucheza mechi kila mchezaji anapanda kwenye gari yake anaondoka.
Lakini gari huwa linaondoka mapema tofauti na vile ambavyo imekuwa.
Lini uliona gari limeondoka mapema? Jafeti, wewe umefurahi, wewe furahi, endelea na furaha, usizunguke sema leo mimi nina furaha Jafeti. Unazunguka nini? Furaha mtu subiri Jafeti.
Hii ndio shida ya wanawake. Na mimi tena unaniweka kwenye furaha.
Nisikize Jafeti. Nisikize Jafeti. Furaha haizuiliki. Si ushaelewa Jafeti? Furaha haizuiliki. Nyi furahini kwa sababu timu kubwa imefungwa Tanzania. Lazima watoto wadogo wote wafurahi.
Sasa watoto wadogo ndio akina Simba au akina nani?
Sahihi kabisa. Sahihi kabisa.
Kwa hiyo shirika la viwango limeshindwa kupima ubora wa Azam Football Club.
Hiyo bidhaa mbovu. Kwa hiyo bidhaa mbovu haipimwi.
Kwa nini?
Azam bidhaa mbovu. Kwa hiyo bidhaa mbovu TBS haipimi. Kwa hiyo Azam haijapimwa.
Vitu viligoma pale.
Sasa sishakwambia bidhaa mbovu TBS haipimi. Bidhaa mbovu TBS haipimi.
Kwa hiyo Azam bidhaa mbovu.
Limepita la Azam, kuna mengine yanayofuata Nasoro. Lipi ambalo sasa unalo la kuwajuza wadau wa michezo wa hapa stesheni wanaokutazama kupitia vyombo mbalimbali vya TV?
Mechi ya Azam sisi tushaiacha, tunaangalia mechi ya Jumapili, mechi ya Alhamisi. Alhamisi tuna mechi ndani ya Chamazi. Tutacheza saa 1 kamili na Tabora United.
Sema kuna video zilivuja, uliziona zile?
Za nini?
Zile video zile.
Zepi?
Kuna vitu vinamwagwa mwagwa pale.
Hayo mimi kwangu hayana nafasi. Na wala siwezi kuwazungumzia vitu vya kumwagwa.
Faini milioni 12.
Yepi?
Mechi moja. Faini.
Faini italipwa.
Haiwatii dosari.
Ya nini?
Kuingia kwenye hizi faini, meneja kupigwa faini mpaka rais wa klabu.
Meneja kapigwa faini kwa kumwaga dawa. Kwa sababu unasema masuala ya kumwaga. Meneja akapigwa faini kwa sababu ya kumwagwa.
Nimetoka kwenye mambo ya kumwaga ukasema huna nafasi nayo, nikakwambia vipi kuhusiana na faini ya milioni 12 kwa Young Africans?
Hiyo anaenda kulipa mjumbe mmoja tu ndani ya Young Africa. Haina shida hiyo.
Nauliza mambo haya ya dosari kwa klabu kubwa. Maana
Umezungumza meneja. Meneja akafungiwa baada ya kumfuata mwamuzi.
Kuchezea laptop.
Kamuonesha kwenye laptop mwamuzi hapo amekosea. Ndio kitu alichofungiwa.
Na maana kumfundisha jukumu lake, si ndio?
meneja
Kazi yake.
Sio kufundisha, kumuonyesha hapo amekosea. Kwani yule si binadamu?
Alimuonyesha nini ile ya Baleke?
Sawa.
Alimuonyesha ile ya Baleke.
Sasa wanajua na wao, maana tujaambiwa kamuonyesha kitu gani? Tumeambiwa kamuonyesha mechi tu marudio.
Sasa maneno mengine anazungumza.
Basi njoo nioji wewe. Mpe yeye anioji.
Habibu ungetulia basi.
Njoo nipe nioji. Njoo nipe nioji. Hii ndio maana ya Yanga. Ndio maana nikakwambia Jafet usikasirike. Jafet usikilize mimi. Wewe usikasirike. Hii ndio maana ya kuonesha ukubwa wa Yanga. Si ushaelewa? Hii ndio inaonyesha maana nini? Ukubwa wa Yanga. Na ndio maana nakwambiaje, Yanga inapofungwa lazima watoto wafurahi, ndio watoto naona kama hivi. Jafet usishangae. Kama wewe mwanaume mkubwa ndani ya familia inabidi uwe mvumilivu. Jafet usikasirike, kuwa mvumilivu. Huu wakati wao, hii ndio nafasi wamepata ya kufurahi, kwa sababu hawatopata nafasi nyingine ya kufurahi zidi ya leo.
Mimi nikushukuru Nasoro.
Asante.
Mr. Makamba Agent and Supplier ni wauzaji na wasambazaji wa bati aina zote. Utapata bati za mgongo mpana, mgongo mdogo, Vesa, Royal Roma na bati za kawaida, zikiwa kwenye mwonekano wa rangi mbalimbali kama vile nyekundu, kijani, damu ya mzee na nyinginezo. Na bati zote zimethibitishwa na TBS. Ukinunua na Mr. Makamba Agents, mzigo wako utafikishwa mpaka site. Mr. Makamba Agents and Supply ni mfalme wa wasambazaji.